Ninasema kwamba hili tukio lililotokea liwe ni la mwanzo na la mwisho. Mkulima yule umri wake ni wa miaka 44, 42, bado ni kijana na taifa na familia yake inamtegemea. Wale wa jamii ya kifugaji, mmoja wa miaka 11, mwingine mwenye umri wa miaka 13, mwingine wa miaka 14, 18. Ni vijana wadogo ambao bado nao taifa linawategemea. Kwa hiyo haya yaliyotokea kwa watu kuchukulia sheria mkononi. Ndugu zangu wa kijiji cha Gulioni na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla na mikoa yote nchini, hatutavumilia vitendo vya namna hii hata kidogo. Na ninayasema haya kwa sababu jeshi la polisi ndilo linalowajibika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Hao wafugaji ambao wanaingia kwenye maeneo ya wakulima, inasema wafuate utaratibu. Umeamua kuwa na mifugo, fuata sheria na taratibu za mifugo. Unatoka huko kuja kufuata maji si kwenye vyanzo vya mito. Umeamua kuwa na mifugo maeneo uliopangiwa huko, chimba malambo ili ubaki na mifugo yako huko huko. Hili nasema liwe ni la mwanzo na la mwisho. Itakapotokea tena mwananchi yoyote kujichukulia sheria mkononi, uwe ni mfugaji, uwe ni mkulima, tutahakikisha kwamba tunafanya operesheni kali sana ya kushughulika na hao wanaofanya vitendo vya namna hiyo.
Lakini kuna wahuni wachache tu wakaenda wakapoteza maisha ya watoto kama alivyosema kamishna wa polisi. Ile haiwezekani. RPC hupo? Wale watu waliofanya ile vitendo vya hovyo. Kuna kijiji huku kinaitwa Kirangaranga, nenda fuatilia watu wako huko.
Mheshimiwa, utafanya kazi na utapata mrejesho.
Hatuwezi tukakubali vitendo vya ovyo vinafanyika. Viongozi tupo, na mimi nataka niwaambieni ukweli, viongozi wenzangu, tuache unafiki. Kama mfugaji alikuja hapa, mfugaji alikujaje? Alipokelewa na nani? Yaani unashindwa kuwajibika, alafu unatafuta kiongozi wa juu yako awajibike, wewe hujawajibika, alafu unaniambia nataka fulani ili iweje? Lakini tatizo linakuja kuanzia kwa viongozi sisi wenyewe. Najua kuna watu wako mashambani huko na wenyewe huko wamejipa, ni wenye vitu wa vitongoji, mabarozi, wao wanapokea watu, alafu wakishapokea watu wanawauzia na nini na maeneo. Lakini sheria ya kijiji inasema ya ardhi, serikali ya kijiji haiwezi kumuuzia mtu yoyote, hata kama mimi mkuu wenu wa mkoa nataka ardhi, haiwezi kuniuzia ardhi inayozidi heka 50. Je, inafanyika hilo? Viongozi si wapo? Kuanzia ngazi ya kijiji mpaka kata, wote wapo hapo. Lakini likitokea tatizo, wao wanaruka, wanajiweka wapi? Unamruka nani sasa? Unamruka nani? Viongozi wapo, lakini huku nimeenda huku mpaka kuna maeneo mengine unashangaa, hivi viongozi wa kijiji hapa wapo? Yaani watu wanaenda mpaka wanalima kwenye vyanzo vya maji. Viongozi wapo na wanapita. Kama ni mwenyekiti wa kitongoji, wajibika kwa wananchi wako, na unayo mambo 17 mwenyekiti wa kitongoji ambayo unatakiwa uwajibike kwa wananchi wako, ikiwemo ulinzi na usalama wa wananchi wako, kuhakikisha watoto wanaenda shule, kuhakikisha kuna ulinzi, kuna usalama katika eneo lako na kutatua migogoro katika eneo lako la kitongoji. Je, wanafanya? RPC, hakikisha watu wote askari wako wanazunguka, kwa sababu wengine wako hapa hapa, wale wengine wanaanza kukimbia wale. Kwa hiyo niwahakikishieni kwamba wale wote ambao wamefanya vitendo hivi wote watakamatwa na watafikisha kwenye mkono wa sheria.